Watani zako wanakusikiliza hapa. Wewe ni mtu ambaye unaifuatilia game kiufundi zaidi. Nataka uniambie nini, vitu gani ambavyo vitano umevibaini kwenye mechi hii?
Kitu cha kwanza kimpira, maana mimi napenda sana kuongea fact kuliko opinion. Kimpira tukiingia kwenye football, kwanza plani za kocha Gamondi zimekwenda kufeli kwa approach yake aliyoingia nayo. Ukiangalia line up aliyoingia nayo alafu ikaenda kumwathiri kwenye kadi nyekundu. Kwa kocha yoyote duniani unapopata red card alafu ni eneo la ulinzi, moja kwa moja naenda kumgharimu. Naamini ndio kitu cha kwanza ambacho kimekwenda kumuaffect kwenye approach yake kwenye game ya leo, kwa sababu mechi ya leo ilikuwa ni tough, mechi ya dabi, Mzizima dabi. Ukiangalia ni mechi ambayo Azam walikuwa wanahitaji kulipa kisasi na Yanga walikuwa wanatengeneza consistency nzuri kuweza kuwafunga back to back Azam FC, lakini this is football. Malengo na matarajio ya wana Yanga yamekuwa tofauti na kile ambacho kimeweza kutokea. Mimi naamini wasitengeneze maneno ambayo huwa sio ya kimpira. Kivipi? Unapokwenda kulaumu baadhi ya wachezaji kwamba wamecheza chini ya kiwango, angalia na mpinzani ambaye unakwenda kucheza naye ni mtu ambaye ni giant mkubwa ambaye upo naye kwenye mbio za kwenda kuchukua ubingwa. Ni mchezaji, ni timu ambayo ina wachezaji professional kama wewe. Kwa hiyo kwanza lazima umheshimu opponent ambaye unakwenda kucheza naye. Yote kwa yote mimi nawapongeza wachezaji wa Yanga, wamecheza kwa spirit kubwa sana. Ukiangalia jinsi gani ambavyo Azam wametimia na Yanga walikuwa pungufu, lakini angalia challenge wachezaji wa Yanga, kuna kitu ambacho walikuwa wanakifanya ndani ya uwanja na kweli unajua kweli hawa ni wachezaji kuna kitu wanakitafuta. Kwa hiyo lazima kwanza uwapongeze hata kama wamepoteza mechi ya leo, kuna kitu ambacho wachezaji wa Yanga wanacho. Pia niweze kuwapongeza wachezaji wa Azam kwa kuweza kutupunguzia speed huyu mtu.
Umefurahi. Bao la kwanza leo wameruhusu Young Africans, ukuta wake umeruhusu bao la kwanza katika mchezo, lakini pia ni mechi ya kwanza wamepoteza.
Of course mimi kwanza nawapongeza Dar es Salaam Young Africans kwanza, ukiangalia ndo leo wana concede goal la kwanza na leo ndo wanaweza kupoteza mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naamini wana Yanga wasikae na mentality kichwani kwao eti timu yao haitakuja kufungwa. Ni kitu ambacho kwenye mpira wa miguu hicho kitu hakipo. Waanze kujielewa kwamba tunaweza kufungwa na timu yoyote. This is football. Unaweza ukaja ukafungwa na Fountain Gate ambao wewe unaianda kwenye mechi, au labda una mdrop yeye ukamuona kwamba ni underdog. Yule yule underdog anaweza akakubadilishia matokeo. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wa Yanga wasiwe na maneno mengi kwenye mpira. Unaweza ukaiona Yanga ni bora nje ya uwanja, lakini kwenye pitch ukapata mpinzani wako ambaye anaweza akakuchallenge kwenye zile sehemu ambazo wewe unaona kwamba yeye iko hivi, akakubadilishia information na akaenda kupata matokeo. Mimi naamini Yanga bado ni timu bora, ukiangalia kwenye ligi yetu bado anaongoza ligi, ana utofauti wa pointi 2 Simba pamoja na Singida Black Stars. Kwa hiyo naamini hizi
Yale maneno ambayo wanasema kwamba Young Africans imedrop, wewe kwa namna ambavyo unaitizama ni kweli imedrop?
Lazima mtu aje na hoja ya msingi kwamba unapomwambia Yanga amedrop kiwango kwenye engo gani, lazima aje na
Kwa maana wachezaji nyota wake wakiwa na maana hoja zao, kwa maana kwenye idara ya ushambuliaji wakiwa hawajafikisha hata magoli matatu, kwa maana washambuliaji wao kufunga zaidi ya magoli mawili, lakini wachezaji wale ambao wamezoeleka key players kwenye ile orodha ya watoa assist nini hawaonekani.
Of course, goli 3 anazo Maxi Mpia Nzengeli, si ndivyo? Ana assist 3 mtu ambaye anaitwa Aziz Ki. Kwa hiyo ukiangalia focus, labda shida ni kwenye strikers kwenda kuweka mpira nyavuni. Kwa hiyo mimi naamini Prince Mpumelelo alianza vizuri sana pre-season kipindi Yanga wapo South Africa, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna vitu Prince Dube anahitajika afanywe counseling, kwa sababu mchezaji yoyote kama striker kazi yake kubwa ni kupeleka mpira kwenye net. Kama anakosa kile, kuna kitu kinaitwa confidence anakuwa hana ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi naamini afanyiwe counseling, kwa sababu bwana asiwe na papara anapofika eneo la 18, awe na utulivu eneo lile, na naamini timu yake ina wapishi wazuri wa kuweza kumpa pasi ya mwisho na kuweza kufunga. Kikubwa mimi naamini awe na utulivu kwa ile eneo. Bado ukienda kwenye mtu kama Khalid Aucho ni mchezaji mzuri, ukija kwa Aziz Ki yale majukumu aliyokuwa nayo msimu uliopita, kwa sababu Yanga hawana striker asili. Mtu kama Kennedy Musonda pamoja na Mzize walikuwa wao malisho yao makubwa walikuwa wanatokea pembeni. Kwa hiyo eneo la katikati ni mtu kama Aziz Ki alipewa majukumu yale na Gamondi kwenda kufunga, na ndio kitu alichokuwa anakifanya mpaka kutoka na magoli 21. Kwa hiyo mimi naamini kwa safari hii amepunguziwa majukumu kwa sababu kuna mastriker asilia, mtu kama labda Jean Bareke pamoja na Dube. Kwa hiyo mimi naamini mtu anaokuja na kusema kwamba Yanga wamedrop kiwango, Yanga namba zake zinaruhusu sana kwa sababu amekusanya alama katika mechi zake 8 zote, si ndivyo? Tena bila kufungwa, amekuja kufungwa mechi ya 9. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga kwa sasa hivi ukiangalia timu bora ambayo numbers inaruhusu, Yanga ni timu bora kwa sasa hivi katika mechi 8, mechi 9 ambazo amecheza.
Shukrani.
Naam.
Bwana, katika leo mmepoteza kwa bao 1-0 mbele ya Azam FC. Kwa namna ambavyo umetazama mpira, sababu gani ambayo imewaathiri katika mchezo wa leo mpaka mmepoteza mchezo?
Huu mpira na kingine kuna uchovu. Unajua Yanga wamepangiwa mechi tatu na Coast na Singida na Azam. Hizo zote ni bigi. Umeshaona hizo ni big mechi zote, yani kuanzia Coast, ukiacha Azam, ukiacha nani, yani hizo zote ni big mechi. Kwa hiyo huu ni mkakati ulipangwa kwamba Yanga ili kwa sababu ndani ya siku kama 10 unacheza mechi tatu na timu kubwa. Yani kama vile Coast, Singida Black Stars, Azam, wale wachezaji sio maroboti. Wale wanatumia nguvu, wanatumia energy, wanatumia damu. Kwa hiyo wale sio maroboti. Kwa hiyo ulitakiwa pata nafasi ya kupumzika ili mechi iwe nzuri, kwa sababu hii ni dabi. Hii ni dabi. Kwa hiyo ilitakiwa pata nafasi ya kupumzika ili mechi iwe nzuri zaidi.
Kwa hiyo unalaumu ama ulikuwa unashauri?
Mimi siwezi kulaumu kwa sababu kisheria wenyewe wanasema baada ya masaa 72 mechi nyingine inachezeka. Unacheza timu ngapi na timu gani? Yaani ilitakiwa tunacheza na Coast, unatoka unaenda kucheza na labda na Mashujaa, unacheza na Coast, unaenda unacheza na Singida Black Stars, unacheza na Azam. Yaani mechi tatu, mimi hizi mechi niliziita kabla ya mechi ya leo, niliziita mechi za mkakati. Yaani hizi tulipangiwa kwamba katika mechi hizi tatu, moja ya Yanga lazima afanyeje? A drop. All in all, pamoja na kupoteza leo.
Lakini ratiba si inapangwa before sasa? Maana ukisema mlipangiwa maanake ni kabla ya msimu kuanza.
Sawa, ratiba kwani ilivyopangwa before walikuwa wajui kama Coast wazuri, Singida Big Stars wazuri, Azam wazuri. Walishajua, ila kwa sababu ya kupanga ilikuwa mkakati kwamba hizi mechi tatu lazima moja Yanga afanyeje?
Kwa hiyo kimkakati ilikaa.
Apoteze. Mimi kwa yote bado nawashukuru wachezaji wangu, wamepambana, wamecheza vizuri. Kadi sina wasiwasi nao, Arajiga akachezesha mpira mzuri. Yaani mimi sisi Yanga tulalamikiagi marefa.
Ni clear red card.
Yaani haina kipingamizi, ile ni red card ya kweli, kwa sababu sehemu niliokaa ni engo ambayo nilikuwa naona kabisa hii ni nini. Nawaambia tu ile ni red card. Ingekuwa refa mwingine ukipuuzi puuzi na nini.
Lile tukio la penalty la Pascal Msindo,
Tukio la penalty mimi kwa sababu lilitokea upande mwingine, mimi nipo kwa huku siwezi kulitolea maamuzi au kitu chochote cha kukiongelea, lakini kuhusu red card ile ni red card.
safu yako ya ushambuliaji unazungumziaje?
Safu yangu ya ushambuliaji ni nzuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi tuna goli 13. Hao wenye safu ya ushambuliaji nzuri wanaojitamba wana goli ngapi?
Mukwala jana ameongeza goli la pili.
Sawa. Yeye ana goli 2, Max ana goli ngapi?
Tatu.
Kwani Mukwala na Max nani mwenye kazi ya kufunga?
Mukwala.
Kwa nini kazidiwa na Max? This is football mzee.
Shetani umelia sana nimeambiwa.
Naam. Mimi nataka niseme huu ni mpira. Azam ana wachezaji 11 naye anataka matukio. Tukiangalia msimu ulioisha Yanga EF alitufunga, lakini ubingwa akachukua nani? Yanga. Mimi sio refa, siwezi kusema sio refa labda kuupa ukuta wetu kutoka, ila wana Yanga tukubali kwamba Baka ni bora Yanga, kwa kuwa baada ya Baka kutoka ametoka mchezaji nani? Djigui Diarra, akaanza kama anataka kufanyeje, baadaye akaja akatulia, akaanza kuwa beki mwenyewe. Tulichokiona Diarra akawa anakuwa beki mwenyewe na anarudi anadaka. Kwa hiyo tukibali wana Yanga, kikosi cha Yanga chote ni kizuri, lakini bora kuna Djigui Diarra, kuna Baka na Aucho.
Amefanya kazi mbili leo.
Hao watu tuombee kwa Mungu asipate matatizo. Ila nataka niwaambieni ukweli, wana Yanga tunachukua ubingwa.
Haina kipingamizi.
Mimi kinachoniumiza sana mpaka nalia napata machungu.
Nini shetani?
Kadi aliyopewa nyekundu inabidi asicheze mechi, si ndio hivyo?
Tatu.
Je, mechi ijayo kwa nani nafasi, je, kuna mtu kama Baka atakuja kuzuia au kwa kuwa Azam naye kidogo imesajili hapo sijajua. Ila nawaambieni wana Yanga na watuliza, sio na watuliza. Tumefungwa mechi hii tu. Kwanza sasa mpaka ligi mzunguko wa kwanza unageuka wa pili mpaka mwezi wa 5. Hatufungwi tena wana Yanga, nisikilizeni mimi ndio shabiki wa Yanga kindakindaki.
Mnyama ametuma message kwa anasema sasa utepe umekatwa.
Hehe. Ano, so nani umekatwa, ila nataka nisemeje, tulikutana juzi nikaweka ahadi ya kupigwa misumari. Nilikuwa naomba serikali swali liingilie.
Tena umenikumbusha.
Subirie kwanza, mimi nilikuwa naomba shabiki wa Makoro.
Wataponiona wasinifanye, wasinitie mwizi, wasinipige misumari. Huu ni utani wa jadi. Ni kule kuna mijitu nyumbani kwetu.
Kwenye utosi hapa ulisema upigwe huko uchomoe huko.
Hamna bwana, serikali yetu hamna bwana, wasifanye hicho kitu bwana.
Wakufanye kama Yesu vile alivyo.
Huu ni utani wa jadi. Mimi nakuza mipira. Nilikuwa naomba shabiki wa Simba popote mtaponiona msinitie mwizi wala msinipige misumari. Huu ni utani wa jadi bwana. William Wakoro wewe ndo na kielele. Wasinifanye hivi. Huu ni utani wa jadi. Siweki hadi tena. Ila sasa Azam yule ambaye amenifunga anaitwa nani?
Sira.
Sira, anaitwa Sira.
Amekuzoea sana.
Wallahi wa billahi nikikutana naye namkata kichwa afu nakipiga danadana. Wallahi mimi nikikutana, yani ananiumiza mimi moyo.
Unamkata kichwa? Unakata kichwa kuna vijana dada.
Nimetoka kumeza Panado mimi hapa, Panado mbili. Sasa hivi ndio akili yangu imekaa sawa. Yanga sio ya kufungwa, Yanga ni ya kufunga. Yanga ina washabiki wengi. Yanga ndo baba, tuna wachezaji wakubwa. Sijui leo nimekuwaje hapa kwa Azam leo wameroga. Yaani no, Max kabisa unaona akimbii.
Uwanja si ulikuwa wenu?
Hamna, wao wameroga, si haturogi. Sisi tunajenga misikiti.
Uwanja si wenu?
Wameturoga, haiwezekani kabisa. Huu ni uchawi. Azam acheni uchawi, nendeni mkaswali. Wameturoga, haiwezekani eti Max Pacome haonekani, anacheza sui baka. Huu ni uchawi, wameturoga kabisa. Washindwe kwa jina la Yesu kabisa, wameturoga. Hii sio Yanga tunaoitoa sisi. Yanga inapiga pasi.
Kwa leo mlipotea unakili.
Mpira refu hivi, inapigwa pira. Wewe ushai kumuona Yao Kouassi? Leo hajaonekana, wameturoga. Ila wana Yanga, msikilizeni Baba Rabiat, narudia tena. Ubingwa tunauchukua. Yanga tunachukua ubingwa, tuchukui?
Tunachukua.
Hili ni tobo tu kawaida, ni sawa. Tunachukua ubingwa, watu wote twende GSM, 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 GSM. Asante sana, hatufungwi tena na wapia. Hii ndo ya mwanzo, ndo ya mwisho. Ila Feitoto kazi unayo. Nimemaliza mimi Baba Rabiat.
Shukrani.